Uombe jambo moja tu, ling'ang'anie, la baraka ya maisha yako na baraka ya watoto na uzima wa watoto na uzima wako. Mungu achelewe wala hawahi. Ndio ninamsikia mtu mmoja hapa kwenye ulimwengu wa roho kwamba amekwisha jibiwa tayari, kwa sababu liko jambo la kifamilia ambalo linakutesa, lakini nataka nikuambie kwa sasa limekwisha. Limekwisha. Sijui ni nini, lakini hilo jambo limekwisha. Ukiamini tu litakuwa limekwisha. Inawezekana kuna mambo unataka kutengeneza ya kifamilia ili muweze kufanikiwa, lakini pamekuwa pagumu. Nataka nikuambie Yesu Kristo yeye ndo anaweza yote katika yote. Amesema atakujibu siku ya dhiki, na siku ya dhiki ni leo utajibiwa. Fungua moyo wako tu, maana aingie ndani aweze kukujibu. Ndio, nyanyua mikono. Naona biashara zinaenda kupandishwa. Sema amen kwa nguvu. Biashara zinaenda kupandishwa, madeni yanaenda kulipwa, na wewe unaenda kulipa. Ndio, angalia mtaji uliokata sasa, Bwana anaenda kurejesha huo mtaji. Sema amen. Ndio, kila biashara utakayofanya itapendeza, kwa sababu itakuhudumia, itahudumia watoto wako. Waliokuwa wamekudharau sasa yatosha, maana Bwana amesema yatosha, kwa kuwa sasa atakubariki. Nyanyua mikono juu. Ndio, ndio, naona roho ya magomvi, roho ya magomvi inaondoka katika kazini kwako, nyumbani kwako, roho ya magomvi katika biashara. Kuna mtu amekuachanisha na biashara, sasa naenda kukurudisha kwenye hiyo biashara. Ndio, kuna mtu amekuachanisha na kazi, sasa unaenda kurejeshwa kazini. Kuna mtu amekuachanisha na ubosi wako, Mungu anaenda kurejesha ubosi wako sasa. Sasa sio siku nyingine. 1, 2, 3, peleka maombi yako mbele za Mungu kwa sauti. Usipoomba kwa sauti, maana yake hautajibiwa. Ongeza bidii katika kuomba. Ongeza bidii katika kuomba.
Sala na maombi yetu Mungu amefika mbele zako. Umesikia kilio cha watoto wako Bwana. Mungu, ni wakati wetu wa kupokea sasa. Ni wakati wa kujibiwa sasa.
Mpeni mchungaji Machame mkubwa, mpeni maiki.
Asante kwa ajili ya baraka zako Bwana. Asante kwa sababu
God listen. God living. Kaa nyuma ya hiyo speaker hapo, God living. Chukua hii weka. Ndio. Omba kwa sauti yako. Kuna vitu ambavyo Mungu atavijibu dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Hebu omba kwa sauti yako.
Yupo wakati Baba, umesema tunyamaze kimya na utatupigangia.
Mama Rega yupo, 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 rudi tu. Rudi tu hapa.
Ingilia kati Mungu wangu, usinyamaze Yesu, tukuitapo tukuombapo rehema.
Ndio.
Usituondolee uso wako Baba, wala Roho wako Mtakatifu.
Endelea kuomba kwa ajili ya nyumba yako. Mungu amekupa nyumba, amekupa mume, amekupa mke, amekupa watoto. Hebu omba kwa ajili hiyo wakaweze kupokea baraka. Ondoa mikosi ndani ya familia, ondoa mikosi katikati ya familia. Tamka tu haya maneno, ndio roho ya kuparalyze itaondoka. Karibu mchungaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nawapandisha wana Mispa msalabani pako Jehova Shama. Tazama, kila mmoja ana mahitaji kwenye maisha yake Bwana. Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu unayesikia Bwana, sikia sauti za wana Mispa, sikia sauti zao Bwana, sikia Mungu wa mbingu na nchi, sikia kuomba kwetu Bwana, sikia kuomba kwao Jehova Shama, jibu mahitaji yao Mungu wa mbingu na nchi. Tazama, wewe ni Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, wana wako tunakulilia mchana wa leo Bwana, jibu mahitaji yetu Jehova Shama. Tazama.
Familia,